Leo ndio leo na asemaye kesho ni mrongo. Yanga na Simba wanakutana leo katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Ngao ya Jamii ambayo inatarajiwa kuchezwa Benjamin Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam. Zaidi ya mashabiki 60,000 wanatarajiwa kushuhudia mtanange huo wenye kila aina ya vibweka na utani, na hawa ni baadhi tu ya mashabiki wa timu hizi mbili kubwa kabisa nchini Tanzania.
Tumesemaje kwamba ubaya ubwela, lakini udugu umara. Maana udugu umara, maana udugu umekwisha. Udugu kwamba umekwisha, ina maana baina sisi na wao tunakutana baadhi ya maeneo na baadhi ya maeneo lazima watukimbie.
Timu ambayo walikuwa nayo mwaka jana sio shida. Kwa sababu kilichosajiliwa msimu huu kwa Simba na mdhani mwenyewe unakijua. Dakika 90 zitaongea uwanjani.
Mbali na mtanange wenyewe wa Kariakoo Derby unaowakutanisha mafahari hawa wawili, wafanyabiashara pia hunufaika kweli kweli. Jezi, vuvuzela na bidhaa huuzwa nyingi nyingi, huuzwa nje ya uwanja na wengi hunufaika kiuchumi.
Yanga na Simba ndio na biashara. Mechi zingine zinakuwa kidogo mtihani, labda ukienda mikoani.
Kikosi cha Yanga kimeonekana kuwa bora zaidi katika siku za hivi karibuni kulikoni watani wao wa Simba, ingawa mashabiki wa Simba wanasema hakuna kukata tamaa.
Kwa vizuri, na ndio kitakachowaingiza uwanjani kwamba timu yao ina muunganiko. Timu hii imeogota watoto, imeogota watoto wajulikana wanatoka wapi, lakini ndio watakapojua. Ndio maana hata mechi zetu tulikwenda Strauss kule hatukutaka kuonyesha kwamba watoto wanacheza namna gani. Kwa hiyo itawashtukiza, ndio wataona maajabu.
Unapozungumzia Chama, unamzungumzia Pacome, unamzungumzia Dube. Hawa ni wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye ligi na wengi wao tunawafahamu uzuri wao na madhaifu yao, lakini ukija upande wetu ida mchanga yetu wengi hawafahamu, na ndio maana kocha wao anakuambia mechi itakuwa ngumu, kwa sababu kuwagugo vizuri wachezaji wetu ni ngumu. Kwa wao wataingia kwa kujiamini, na sisi kutokana tunajua madhaifu yao, baba hawatoki leo.
Ni dakika 90 ndizo zitakazoamua mbabe wa leo wa Kariakoo Derby ambayo maarufu kabisa nchini Tanzania. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya DW ya Kiswahili kwa mengi zaidi.